Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, almustamiina alkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa khalaqal janna min marij min nar. Walan nushrika birabbina ahada. Wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun. Faman aslama faulaika taharraw rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, popote muliko ulimwenguni au duniani, sina budi kusema nawapenda sana, na nyinyi ipendeni sauti yenu hii ya Mzimle. Vile vile alhamdulillah, twashukuru mji wa Mombasa umeingiliwa na wageni wengi sana. Twashukuru alhamdulillah, mji wa Mombasa umeingiliwa na wageni wengi sana, wakiwemo watalii wazungu pamoja na wenye bara, yani Waafrika wanaotoka sehemu za bara na watu tofauti tofauti kutoka katika miji na nchi tofauti tofauti. Mji wa Mombasa ni mji wenye raha sana, ndio maana ukaambiwa Mombasa raha. Kwa hivyo twawakaribisha wote waje watembee, wazuru na vile vile washiriki katika hizo sehemu za maendeleo au kujipumbaza au vile vile kujenga undugu wa kibinadamu na watu. Naona vile vile wageni ni sehemu moja ya kufunguka kwa mji. Mji huwa wafunguka, na vile vile twaona sura za watu tofauti tofauti, na vile vile sehemu zinazopokea mapato ya kiserikali vile vile huwa zapata kufufuka na kuwa hai zikatembelewa. Na mji wa Mombasa una sehemu nyingi. Mji wa Mombasa una sehemu nyingi za furaha, na mji wa Mombasa una sehemu nyingi za paswa kutembelewa pamoja na kosti yake. Hivyo basi tuwakaribisha watu wote mnaotoka bara na mnaotoka miji ya mbali, na vile vile matourist au watalii wazungu pia tuwakaribisha. Mombasa ni mji wa amani, Mombasa ni mji wa furaha, na Mombasa vile vile ni mji wa historia. Karibuni sana kwa mambo yote ya kifaida, na vile vile katika mambo ya matangamano, na vile vile katika mambo ya kuchangamsha na kuinua uhai wa mji. Vile vile sina budi kufurahi kuwa delegation au chama cha ODM pia vile vile kimehama katika nchi ya Kenya kwa siku tatu hizi, kiko hapa Mombasa. Kina sherehe ya kusherehekea miaka 20 tangu kubuniwa chama hicho, na aliondoka mwenda zake ambaye tushamzika kipenzi chetu Raila Odinga ambaye ni aliyekuwa waziri mkuu wa serikali, na vile vile chama kiko hapa kwa sherehe zake na viongozi wake. Vile vile twawakaribisha viongozi wa chama cha ODM pamoja na wale wanachama wao na watu wote kwa jumla ambao wamekuja katika sherehe ya kusherekea mwaka 20 wa tangu chama hicho kubuniwa katika kutafuta haki za mwananchi na vile vile kutetea matetezi ya dhulma. Kwa hivyo karibuni sana wana ODM, viongozi wa ODM pamoja na Ukubwa au uasis, watu ambao wamehusika katika kushughulikia jambo la kukitengeneza na kukikuza na kukilea chama hicho cha siasa Kenya. Vile vile twaomba mshikamano wa amani, wawe watakuja katika mji wetu, kusitokee mgongano wowote, kwa sababu siasa ni mapito, na vile vile siasa ni jambo ambalo mara laonyesha, mara vile vile laanga, yaani mara lina utulivu, mara lina vuguvugu. Kwa hivyo hata kukiwa na utulivu au vuguvugu, iwe ni kheri kwao na iwe ni utulivu kwao na iwe vile vile ni amani kwao ya mashikamano. Yasitokee mambo ambayo ya kuvurugana au ya kusababisha kosefu wa amani, vita kama vile ilivyotokea juzi katika baada ya kura ya Tanzania. Baada ya Watanzania kupiga kura ikatokea zahma na vile vile mateso makubwa ya maandamano pamoja na vifo vya watu kufa, wengine kuuliwa na kufa. Inshallah yasitokee hayo maovu ambayo huwa hayaja kuharibu sehemu kubwa ya amani. Iwe ni amani, Kenya iwe na amani, iendelee kuwa na amani, na vile vile kwa kuwa sisi ni watu ambao twataka amani Mombasa, na ndio shina la Kenya nzima au nini nguvu ya Kenya nzima, basi tuigwe pia vile vile na wenzetu kutoka kila kaunti. Kila kaunti inayotoka Kenya ituunge kwa kujua kuwa Kenya ni nchi ya amani, Kenya ni nchi ya mashikamano, na Kenya ni nchi vile vile inayotarajia maendeleo ya hali ya juu sana. Kwa hivyo basi, karibuni sana wageni mnaotoka bara na chama cha ODM, karibuni sana uongozi wenu na vile vile wanachama wenu, na inshallah Mombasa ina raha zake, na inshallah mafanikio yenu yatimie, kwa sababu mji huu una malengo ya uti wa mgongo wa Kenya. Nikisema una malengo ya mti wa mgongo wa Kenya, namaanisha kuwa kitakachoanza Mombasa ndio kinachoendelea, kinachosambaa au kinachotembea Kenya nzima, na ikawa sasa ndio harakati hizo za kufumua jambo. Kwa hivyo karibuni, tuwakaribisha mji wetu wa Mombasa, na inshallah muwe kwenye amani. Tukiendeleza somo letu la tiba na dawa, vipenzi wangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle popote mliko duniani, leo vile vile tutasoma dawa inaitwa Athaum. Dawa inaitwa Athaum ni dawa moja muhimu sana kwa jamii yetu ya watu wote. Kila mtu anaitwa mtu, si Mkenya tu, si Mombasa tu, Kenya na nje ya Kenya, duniani kokote, hii Athaum ni dawa. Na wajua dawa hazina ukabila, kwa yaliyo na kabila hii kabila hii haili. Dawa hazina rangi, yaliyo na rangi ya mtu huyu rangi ya mtu huyu haili. Dawa hazina vile vile dini, dini hii ala, dini hii haili. Dawa vile vile hazina nini? Hazina uteuzi, kuwa anayeshinda akawa kiongozi na anakula dawa hii, lakini ambaye si kiongozi dawa hii hali. Dawa ni kitu ambacho ni utamaduni wa mtu. Kama katika maneno yangu ninavyosema, tiba na dawa ni utamaduni wa mtu. Tiba na dawa ni utamaduni wa mtu, si utamaduni wa dini wala kabila wala kimo wala hali. La, hakika kila aliyezaliwa na ataishi kisha atakufa, hapa kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, basi ni sehemu ya utamaduni wake, anapougua, anapotatizika, anapoharibikiwa, anapopata shida na tabu, anapokosa atafute dawa. Shaelewa eh? Kila jambo lina dawa yake. Usikae hivi hivi ukatulizana, usikae hivi hivi ukatulizana, yani ukatulia ukaona labda huna haki ya kujisaidia. Unayo haki ya kujisaidia. Ziko dawa za mahospitali. Ukiwa mgonjwa wa maradhi ya kihospitali, nenda, usipuuze.
Usipuuze hospitali kabisa. Kuna watu wana tabia za kupuuza hospitali wakisema kuwa nitapoa tu bana. Kiwa gonjwa hilo la hospitali na wewe ukaliweka nyumbani, ngumu kupoa. Na kutahadharisha kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu wasipuuze dawa. Ikiwa gonjwa la hospitali ukasema mimi sitaki kwenda hospitali wala sipendi mahospitali, basi utakaa utalikuza lile gonjwa, litakuwa kubwa, alafu baadaye utapelekwa kilazima, ujielewe, ujifahamu. Ni mawili katika moja, 50 by 50. Pengine upone au ufe kwa kuambiwa kuwa hapa hapana nini, hapasaidiki tena, panchelewa kupata tiba. Na hili jambo la watu kuchelewa kupata tiba, hili ndio jambo linaloleta matatizo na mushkil sahihi kwa mwili wa binadamu. Mwili wako wataka tiba za haraka, roho yako yataka tiba za haraka. Kuna maradhi ya kiroho, kuna maradhi ya kimwili, hufai kabisa kuyaata yaka nini, yakawa sasa yashakuwa. Hata mti ukiwa ni mchanga ndo wamea sasa, waweza ung'oa hata kwa kidole kimoja au viwili, ukaung'oa ukawa sasa ule mti hauko tena ardhini. Lakini ukikomaa, ukiwa mkubwa, ukimea na mizizi, basi nakuapia hata ukawa na mikono 20 watakaung'oa huuwezi. Nani awezaye ung'oa mnazi kwa mikono 20 akiwa nayo? Nani awezaye kuung'oa mbuyu, mwembe? Pale mwanzo ulipokuwa ni mchanga waweza ung'oa kwa njia yoyote, lakini ukishakuwa ulivyokuwa utakushinda. Na ndivyo inavyokuwa maradhi, ukiyakuza yatakushinda. Itakuwa sasa wewe ni mtu ambaye hata kama ulikuwa na gonjwa moja, una gonjwa jingine la pili, la tatu, la nne, la tano. Ndio ulimwengu wa sasa utaona watu watumia madawa si mchezo. Alianza na gonjwa moja akia akapuuza, au ni hayo maneno, sipitali za nini? Ya nini ndio sipitali? Haina haja ya sipitali. Sipitali ni kwa sababu ya nafsi yako isiingie katika dhiki za mwili wako. Nenda sipitali ukiugua, nenda sipitali, nendeni mahospitali. Na musende visipitali vya vichochoroni ambavyo daktari mwenyewe hana leseni wala mwenyewe hana vipimo vya kukupima wala hana nini sifa nzuri ya kuwa sipitali yake watu watibika. Kunazo sipitali ambazo ni dhaifu, serikali yazifunga sipitali zile za uwasana, na vile vile hazitibu ila za wachagonjwa la wakubwa. Nendeni sipitali zenye sifa, zenye kutambulika, zenye vibali na madaktari wa kisawasawa. Watu wajitibu, wasitezee maradhi. Watu wajitibu, wasitezee maradhi, kwa sababu ulimwengu wa sasa maradhi yashinda kula. Yaani watu wanaokula dawa ni wingi kuliko wanaokula chakula. Au utaona mtu yuala dawa lakini chakula hali, kwa sababu amefuga maradhi. Sasa yeye asipokula dawa huwa hawi mzima. Heri asile chakula lakini dawa ale. Sasa imekuwa kwake dawa ni chakula au chashinda chakula, yeye heri ale dawa lakini asile chakula. Na watu waenda na dawa. Sasa dawa zimekuwa ni betri. Mtu hawezi enuka usubuhi wala tembea wala kufanya shughuli yoyote mpaka afanye nini? Achaji betri yake ya mwili kwa kula dawa. Sasa kuna watu waishi ulimwengu wa madawa. Watu wala madawa asubuhi akiamka saa 6 usiku, watu wala madawa. Na sikwambii ni dawa, madawa, watu wala madawa si mchezo. Alikuja bwana mmoja kwangu ambaye alikuwa town clerk wa Kwale wakati huo, kiongozi wa serikali ya Kwale County. Akaja akaniona kwa shida zake, lakini dakika moja tu namwona mtu ambeba briefcase walifungua, nikaona pesa. Alipolifungua ile briefcase lake au lile begi lake, namwona mtu atoa maboksi ya dawa yapanga, maboksi karibu 20. Ayapanga mpaka yakuwa kimo cha nini kidevu changu. Sasa mimi nikaona labda huyu ni mtu wa nini, wa kuuza madawa, ankuja nionyesha zile dawa ili kama nina makastama au wagonjwa ambao wataka nimpitishie ujumbe apate kuziuza kwa watu.
Baada ya dakika kadhaa mbili tatu, anaambia mwalimu, waambie wale wasaidizi wako mmoja niletee maji ya kunywa. Hapa ndio kidogo roho yangu ilijiuliza, labda ana kiu nini? Haya sawa, fulani njoo mletee maji ya kunywa. Aliletewa maji ya kunywa, namwona mtu aiweka chini, atukua boksi moja moja, asoma, atoa tembe kadhaa aika mkononi. Aliweka kando le boksi, atukua la pili, toa tembe kadhaa aika mkononi. Aika boksi hivyo, aikachukua lingine. Yani alikwenda mpaka maboksi yote akatoa tembe tembe kila katika boksi, mpaka hichi kiganja chake cha mkono kikajaa tembe hichi. Kisha nikamwona azibwakia, yuachukua glasi ya maji yuanywa ile aliagizia, yuwala maskini zile dawa. Mimi roho yangu iliumia na vile vile nilimwonea huruma, na nilijiuliza, mwanadamu huyu dawa hizi zote alazo huyu atakuwa mtu tena huyu? Huyu si roboti huyu, atakwenda kwa madawa sasa. Alipomaliza nikamuuliza, ndugu yangu, na kuona umetoa maboksi ukatoa tembe za dawa ukazikusanya ukazibwagia mdomoni ukanywa na glasi, dawa zote hizi, kwani hizi dawa zote ni zako wewe? Anaambia yeye, hizi zangu mimi, nina kila maradhi, nina sukari, nina moyo, nina pressure, nina nini nina nini nina nini nina nini, na kila nilipokwenda hospitali niliambiwa kwa magonjwa yangu yako risk, yaani niko katika hali kubwa ya ugonjwa. Kwa hivyo nikaandikiwa hizi dawa, mimi nala hizi dawa, na mimi siwezi tembea asubuhi yoyote kuenuka kitandani mpaka nile hizi dawa, saa 6 nile dawa, usiku nile dawa. Nikamwambia basi dawa zote, akaniambia nisipokula siwi mzima, nisipokula siwi mzima. Hebu niambieni wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, tukiwa twala dawa kuliko chakula tutakuwa watu sisi eh? Pili, ukukufuga magonjwa mpaka gonjwa likawa gonjwa, shaelewa? Tangu ni moja mpaka yakawa magonjwa tungu zima, ikawa wewe waugua magonjwa kila sampuli, na mwisho ikawa sasa wewe ni mteja wa hospitali au chemist, dawa zako wewe maboksi, huli tena kiboksi kimoja wala maboksi, washinda chakula. Sasa ulizaliwa hivyo wewe? Hukuzaliwa hivyo bila shaka. Na kwa nini unkuwa hivyo? Unkuwa hivyo kwa sababu ya kuwa wewe ukiwa mgonjwa huendi hospitali, wapuuza mahospitali na wadharau. Sasa hizi dharau zetu zitatupelekea mahala tutatumia remote ya betri ya dawa ndio tufanye nini, miili ifanye nini, harakati itembee. Yaani kuna tembe ya kila ndio jito litafunguka vizuri, kuna tembe ya kila ndio ulimi utasikia testi vizuri, kuna tembe ya kila ndio tumbo litatulia kukoroma vizuri. Kuna tembe ya kila ndio damu itatembea vizuri, kuna tembe ya kila ndio mwili utazima moto vizuri. Yaani mtu mmoja wewe kwa utendaji kazi wa maradhi yote we na wewe, na wewe ndio sasa kanuni au sheria kwako, wala mitembe ya midawa. Hutokuwa na raha bila shaka, hutokuwa na raha kwa sababu hata kama una uwezo wako waweza nunua hizo dawa, lakini mtu alisalimika na maradhi makubwa makubwa na mtu alisalimika na mijitembe yenye kubebwa kwenye miboksi ya kula kila siku, basi yule mtu huwa ana amani sana, na wallahi aweza na umaskini wake akawa kwenye utulivu kuliko tajiri asiyekuwa na amani kwa sababu ya tembe tembe na matembe anayokula. Leo kuna watu viongozi au matajiri, lakini hawawezi kula kile maskini wala, na kila maskini yeye amwangalia asema ya laiti kana huyu angepewa utajiri wangu mika na ule maskini wake. Kweli mali nao, kweli pesa nazo, tajiri nao, lakini sina raha, naishi kwa betri ya tembe tembe mpaka nile mijidawa ndio mimi niamke niwe binadamu, na mpaka nisafirishwe safiri nende nchi za mbalimbali, nende kaa kila saa vipimo tu, kila saa nini nini, kila saa yuenda safari za kuzuru sehemu za madaktari huko, kwenda kufanya nini, enda pimwa hichi, akipimwa kile, akitoa gharama hizi, yani mradi utajiri anao na gharama yugharamika, lakini raha ya moyo hakuna.
Na kitu kikubwa katika dunia ni kuomba usalama wa kutopata maradhi. Usipate maradhi, kwa sababu maradhi yanyima mtu utulivu wa moyo na vile vile ya gharimu siku hizi. Si matezo, ukishakuwa mgonjwa jipange, jipange vizuri, kwa sababu atakao uwe nazo pesa, na hata ukawa nazo pesa watoa nunua matembe yao niliosema, amani ya moyo iko wapi? Tuzuieni magonjwa, tuzuieni magonjwa kwa kwenda mahospitali. Ukijihisi una gonjwa dogo, kimbia haraka hospitali. Una gonjwa moja, kimbia haraka hospitali. Wallahi utapata takhfif, utapata kuzuia mengine ambayo pengine yangezuka. Angalia ule ugonjwa mdogo tu wa mtu saa nyingine kutoka damu akapuuza, mara yuwa bleed, sasa damu za miminika kama mfano wa mfereji. Pale pale alipoanza akikimbia hospitali, ingezuiwa damu na ingekuwa pengine ishafunga, haitoki sehemu yoyote yenye tundu ya mwili. Lakini kuna watu wangojea mpaka wablidi kama hiyo mifereji, wawekewe na nini vichupa, wakingiwe damu, hati yazuiwe isimwagike nyingi kwa kuwekewa chupa kwenye sehemu zake za tundu, imwagikayo ingie kwenye chupa, mpaka wajaze chupa na machupa, na huku wampeleka hospitali. Itakuwa na faida gani? Itakuwa na maana gani baada ya wewe kuwa sasa ushavamiwa kiasi hicho? Sasa ushakuwa nani? Msibiwa, mgonjwa, na vile vile uendi ukarudi, utakwenda uwekwe, uambiwe wewe kulingana na hali ilivyo lazima ulazwe. Sasa utakosa nyumba yako, watu wako, watoto wako na kila jambo lako. Hapa ndo mahali mimi napasema kila siku, watu wasidharau hospitali na wasiziogope hospitali. Nendeni katika hospitali zenye umaarufu, zenye madaktari kisawasawa, zenye nini sifa ambazo hazina madhara kwa watu, na usikimbilie rahisi. Rahisi saa nyingine ni mbaya. Kuna watu wana tabia za kusema au ukienda hospitali ile iko ghali. Ghali na matibabu yake pia yana manufaa, yana faida, yana daktari wa kisawasawa, yana vifaa vya kisawasawa. Usiende hospitali ya rahisi. Kwa mfano, ukifika pale wakimbilia ile shilingi 10 na 20 ndo bei rahisi, lakini ukija ukikata pumzi, ikiwa pumzi zako za zenda zikirudi, hawana hata oxygen, hawana hata mtungi wa gesi wa kukuwekea kuzuia pumzi zikatike, utakufa. Ndio ushajiua hivyo. Nenda katika hospitali zenye vifaa, zenye kusifika, zenye madaktari, na usifikirie gharama kuwa wewe utagharamika pesa ngapi. Afya yako ni maisha yako, afya yako ni maisha yako. Ikiwa iko ndio wewe waishi, ikiwa hakuna basi kinyume chake. Tahadharini na sauti yangu hii ya Mzimle, napoambia kuwa mwili wa binadamu wataka nini? Wataka service, kama vile gari. Wewe wamuona mwenye gari jinsi akipeleka wiki moja, wiki tatu, mwezi, enda apeleka gari, enda fanywa nini? Kuna vitu venda mwagwa vitiwe vipya, na kuna vitu vinatolewa viwekwe vipya, na kuna vitu vile vile vinakaguliwa na visafishwe. Sisi tunatakiwa pia tufanye hizo service za kimwili. Mwili wa binadamu hauna tofauti na gari. Takiwa pia vile vile uangaliwe shida zake. Ukiwa moto sana upunguzwe moto, ukiwa baridi sana upunguzwe baridi, ukiwa kuna kitu kimeharibika kitengezwe kirudi mahala pake. Leo nasikitikia watu ambao saa nyingine mtu yuafa min ghairi wakti, yuafa kweli kufa ni wakati, lakini yeye yuafa kwa kujiua. Sasa msijiueni, msijiueni kabisa. Mtu yoyote asiyefata tiba, asiyetafuta matibabu ya hospitali huwa yuwajimaliza. Kuna magonjwa ya tiba za kiasili mwaja kwetu twajua, na kuna watu wana imani hiyo, mimi bana siwezi enda hospitali bana, mimi nafuata sunna Mtume, mimi nafuata matiba ya kienyeji ndio mazuri. Sawa, yako mahala pake, lakini kuna mahala pengine si pake, mpa hospitali. Msikataeni kwenda hospitali. Chukua mfano mdogo, gonjwa la appendix. Appendix ni kisumu cha nyama kilichomea ambacho cha vimba na kina hatari kikipasuka mwilini. Wewe ukiwa na appendix wasema mimi nitakwenda kwa shekhe anisomee Qur'ani msafu mzima. Appendix haitopoa kwa kusomewa Qur'ani msafu mzima, sijui kuzunguliwa, sijui ruqya. Wewe ukiwa na appendix mimi nenda kwa mganga na nitatibika. Waja kwa mganga au mtabibu, Akwambia oh, huyu mjini, huyu sijui nani, shetani, sihiri untumiwa. Haya, akikutibu kwa madawa yake ukinywa makombe, sijui dawa za mitishamba, haya pia akupige ngoma, akufanyie nini, akusomee na madhikri, haupoi. Appendix haipoi kwa mambo hayo. Haya, vile vile mimi sijui nitakwenda kwa wazee nitemee mate, labda nina koma za wazee na ziudhi na maruhani wazee wetu. Nenda Mapangani, nenda wapi Kilingeni, nenda utemee mate na watu wazima. Appendix haipoi. Appendix dawa yake mmoja, theater. Uende hospitali, uingizwe chumba cha upasuaji, upasuliwe sehemu iliko itolewe kabla haijapasuka, ushono. Utabakia na mshono tu, kialama cha uzi cha kuonyesha ulifanya operation, ukashona mahali fulani. Kikitolewa kile, uzima wako utaendelea na utajikuta yale matatizo ulikuwa ya kuumwa unayo huna tena, umekuwa mzima. Alama tu utabakia nayo kuonyesha ulifanya nini, ulikatwa, lakini uzima wako uko, uzima wako uko, na umeweza kuwa nini, umeweza kufanya harakati zako na kulea jamii yako na mambo yako. Haya mambo ya kudharau dharau gonjwa la hospitali walipeleka kwa mganga ni hatari. Ukifika kule wapigwa kayamba siku tatu, hata tumpigeni kayamba siku tatu, mara unkufa. Na ndio maana mimi mgonjwa wote anayeletwa kwangu huwa namwangalia sehemu zote mbili, sehemu zote mbili namwangalia ana matatizo ya kienyeji na je anao matatizo ya kihospitali. Na sivi bakhili mimi au sivi mtu mwenye khiana ati yale magonjwa hospitali nikamwambia mtu hana chochote kwa sababu nataka pesa zote pande mbili ati zije kwangu. La, mimi umwambia langu, akatoa pesa za upande wa kwangu la kienyeji, na nikamwambia ikiwa ana la hospitali, nikamwambia nenda hospitali na usipuuze, na akaenda akapata tiba kule hospitali, na siku za baadaye akanishukuru. Yuko bwana mmoja alikuja kwangu akaniambia, mimi nishazunguka duniani kila mahali, hapa kwenye ubavu wangu wa kushoto hapa kuna jini wanitafuna, yaniumauma huo jini siku nyingi, na ninapoteza mpaka mali zangu zote kwa sababu ya kujitibu. Kila siku mimi naenda anzunguka duniani, waganga wote yeye ankwenda mbio nao, ankwenda sijui kwa mashehe visomo kila mahali, ankwenda hospitali vya vichochoroni pia ankwenda, asema mimi nishakwenda mahospitali, lakini lile liko pale pale na limemzidi lile jambo mpaka yuwafikia mahali wallahi bado kidogo atakufa. Lakini mimi nilivyolitizamia nkaona lile langu nkaliona la kinyumbani la kienyeji na la hospitali pia nkaliona. Nikamwambia lakini ili ulioko nalo hapa ubavuni si langu, ili la hospitali, nenda hospitali kapigwe picha. Alikuwa nishajua nini, lakini sikutaka kumwambia. Kapigwe picha, utaambua na daktari una nini, alafu utaambua njia za kujisaidika utibiwe. Hii si kitu mchezo. Hicho ulicho nacho mimi nakijua kiko hatari sana, kipasuka huko ndani. Yeye ashindana na mimi. Mimi bwana nishakwenda kila mahali. Wewe bwana, yani aona kama namregesha nyuma au bado nataka sijui atembee mahospitali na yeye ashakwenda mahospitali. Nikamwambia mimi hospitali ulizokwenda ulivyonitajia mimi za vichochoroni, si hospitali za kisawasawa. Hebu nisikize mimi safari hii, nenda hospitali fulani tena kamuone dokta fulani, mwambie ninatumwa na Mzimle nije nikuone unisikize haya maneno yangu. Yule daktari mimi nasikizana naye sana na tuelewana. Hata gonjwa likiwa la kinyumbani la kienyeji kule hospitali, yeye amwambia mtu usije hapa kujisumbua na usitupe pesa za bure, nenda kamtafute Mzimle. Nenda kwa Mzimle, haya mambo ya kinyumbani atayatengeza au mambo ya marohani. Twasaidiana kupeana nini wagonjwa ili tuwanusuru na tuwasaidie. Sasa mimi ningepata wagonjwa hospitali nampelekea yeye, na ni daktari mkubwa na ni daktari wa maana na yuko hospitali ya kisawasawa, na yeye naye akipata wagonjwa aniletea mimi, yuamini mi ilmu nilionayo na tiba ninazozifanya za kisawasawa na nayo nao ujuzi huo, basi twasaidiana. Lefosi yule bwana mpaka akakubali, akaenda kule hospitali akamwona yule daktari, akamwambia kitu cha kwanza ninachotaka, nataka picha, upigwe picha niisome niiangalie. Haya, akapelekwa kwenye picha, akapigwa, ikaleta, akaangalia, appendix bwana, tena iko kidogo itapasuka, imfura kweli. Akamwambia sasa, hapa lililoko sikuache urudi nyumbani, hapa lililoko nikulaze, kesho asubuhi tukuingilie, na wenzangu tukupasue tukutoe, manake yawezekana kesho kwa hatukufanya hili jambo usiku wake ikapasuka, manake ishakosa nguvu kabisa, imvimba sana. Basi bwana akaingizwa theater, jamaa zake wakapigwa simu, wakaitwa, wakachangishana pesa, tuliwa. Madaktari wote wakashangaa kusema huyu mtu alikuwa hana wakati wa kukaa hata siku mbili, ingepasuka hii na angehesabika katika wale ambao ni almarhuma au almarhum, angekufa huyo. Basi wakaitoa kwa tahadhari, alafu wakamshona wakamtengeza sawa. Haya, siku mbili tatu akapata matibabu, na baada ya kupita wiki akawa tayari awe ataatiliwa hospitali ende nyumbani. Lakini alipofika nyumbani alikuwa yuguza tu kidonda cha kushonwa kile, lakini asema, aliniambia ba, Mungu akuweke akujaze wewe, hata si tabibu kwetu, wewe ni mlezi wetu na baba yetu, wewe ni mfalme kwetu. Wallahi zile shida nilikuwa ninazo mwilini, naona majini, naona sijui nini, wallahi sasa sina tena. Kamwambia sinakwambia mimi, sinakwambia kama wewe ulikuwa na matatizo hospitali, ni ile appendix ya kufanya kila ina vibaya. Haya, unzunguka uliwa pesa kila mahali, unaharibu mambo, afya ilikuwa enda potea hiyo na uzima wako. Lakini nakushukuru na wewe pia kwa kunisikiza, japo ulikuwa mshindani. Anaambia siku nyingine ukiniambia kitu sitoshindana. Watu wasishindane bwana. Usishindane juu ya afya yako, kwa sababu kuitwa marehemu jambo dogo sana. Mimi naona vitu vyote vikubwa duniani, vitu vyote vikubwa, lakini kuitwa marehemu ni kitu kidogo sana. Hakuna kitu kidogo duniani kama kuitwa marehemu. Dakika si dakika, sekundi si sekundi, ushabadilika umbo, umekuwa jumbi badili ya mtu. Jumbi ni mwili wa mwanadamu uliokufa ambao hauna roho, umewekwa kitandani, wangoja kwenda kuzikwa. Kwa dharau za nini? Za matibabu, za magonjwa, au pengine za wewe kwa hukutumia dawa, hukutibika lile ambalo ni gonjwa. Na hapa ndo natoa tahadhari kwa watabibu wote au waganga wote, pamoja natoa tahadhari pia na madaktari wa hospitali. Hii kazi ni dhima tumepewa na Mungu, ni jukumu tumepewa na Mungu, tutakwenda ulizwa. Tuache khiana, tuangalie tutasaidia vipi jamii, na vile vile tutabadilishana vipi wagonjwa, ili ukweli wa mambo mgonjwa apate dawa inayostahiki, inayopaswa na itakayokuwa ndiyo dawa ya ugonjwa wake. Kwa sababu kama wewe wampa mgonjwa dawa ambayo si nini, si ya ugonjwa alionao, hapoi, kwa sababu ya kutaka kufanya nini, kupata pesa zake au kupata nini, matumizi yako binafsi. Sasa waona ukimpeleka kwa mwenzako utakosa. La, tusiwe na khiana, tukose lakini tumuokoe. Na nyinyi vile vile binadamu au watu mnaokuwa na magonjwa, ukianza dalili usiikuze dalili hiyo, kimbilia hospitali upate dawa. Ikiwa ya kienyeji, kimbilia kwetu sisi matabibu au walimu au waganga wenye kujua, waliosomea, wenye vibali vyao na elimu zao, tukimbilie upate dawa. Na ukiwa na mashida tele tele, wako watu ambao kama sisi ni kazi zetu kuziondoa shida hizo, twatibu matatizo yote kwa jumla. Tumesomea, vibali tunavyo, elimu tunayo, na kuzaliwa kipawa pia tunacho. Wasemavyo wengine, Mfalme Kaimu au Mzimle ana kipawa. Ndiyo, tumezaliwa nacho, mababu na mababu tumezaliwa nacho. Kwa hivyo ni vizuri ujisaidie kabla hujafika wakati wa wewe mwenyewe ikawa sasa wa kusaidiwa. Usipojisaidia utakuja saidiwa. Tahadharini na hili. Kwa hivyo hii dawa ya thaum ni dawa ambayo ukiipata ni nzuri, ya kienyeji. Hii dawa hii yaondoa kuumwa na tumbo, pembeni, kitovuni na vile vile kwenye kinena. Wenye kujua neno hilo watanifahamu, kwenye kinena. Dawa hii pia yaongeza upungufu wa nguvu za kiume, yaongeza upungufu wa nguvu za kiume. Na vile vile dawa hii Yaondoa maumivu ya korodani au kuvimba, maumivu ya kiuno, mgongo na miguu. Vile vile dawa hii yaondoa matatizo ya kukosa choo au choo cha malendalenda kile kama kamasi, kuhisi choo lakini unatoa upepo, kujisaidia chooni kwa damu nyingi au kunya choo cha mbuzi cha vidongedonge. Dawa hii yasaidia kuondoa mambo hayo. Vile vile dawa hii yaondoa tumbo kujaa gesi, tumbo kujaa gesi. Vile vile yaondoa maumivu wakati wa tumbo la ndoa, yaondoa maumivu ya wakati wa tumbo au wakati wa tendo la ndoa, yaondoa maumivu ya wakati wa tendo la ndoa. Vile vile dawa hii yatengeza hedhi ambayo hedhi yenyewe yaja bila kuwa na mpangilio maalum. Ina maumivu ya nyongo, yaumiza ikiwa yaja. Vile vile dawa hii ni dawa ya kuondoa kuumwa na chango nyakati za asubuhi, chango. Vile vile dawa hii yazuia kuharibika mimba, mimba isiharibike. Vile vile yasaidia mwanamke ambaye ashiki mimba kwa muda mrefu ashike mimba, na vile vile yasaidia kuregesha nuru ya macho iliyopotea kama macho yamepungua nuru, na vile vile yaondoa malaria sugu, typhoid, vidonda vya tumbo, pia yatibu dawa hii. Na vile vile dawa hii yaondoa maumivu ya kifua, kikohozi cha muda mrefu, pumu, nimonia na mafua. Vile vile dawa hii yatibu presha, yatibu uvimbe wa tumboni kama kuna uvimbe kumfura tumboni, yatibu kisukari au sukari. Vile vile dawa hii yakanywa au yatahadharishwa, mwanamke mjamzito asitumie, mwanamke mjamzito asitumie. Na dawa hii yatakiwa mtu akiitumia atumie kwa dozi ya chupa 4 mpaka chupa 6, si chupa moja. Akimaliza chupa ya kwanza, ende ya pili, ende chupa ya tatu, mpaka afike chupa ya 6, ataona tofauti kubwa na atakuwa amejisaidia na hayo magonjwa aliyoyataja. Dawa yenyewe ni Athaum, dawa nzuri sana ya kukusaidia wewe katika nini? Katika matatizo yako ulionayo. Usingojee mwili ukafanya nini? Wasemavyo wenyewe wazungu, mwili ukanok, ukawa sasa umefanya nini? Hautaki tena chochote isipokuwa kuugua. Yaani umeukubalisha mwili wako, umeukubalisha ufanye nini? Uugue. Hasa ukishikwa na maradhi, usipojitibu utaugua bila shaka. Ukiugua kurudi nyuma ni kazi, yaani urudi afya yako ulikotoka. Kuna watu walianza kutumia madawa ya presha mpaka leo, mpaka watakufa nayo. Kuna watu watumia dawa za sukari mpaka leo, mpaka watakufa nayo. Kuna watu watumia madawa ya moyo mpaka leo, mpaka watakufa nayo. Kwa sababu gani? Mengine yakikupata na wewe ulipuuza, na wewe hukutaka kushughulika mapema, japo hicho kifo hutopata, hujakipata, yani hujafa, lakini itakuwa kama ambaye ni maiti uliye hai. Ni maiti uliye hai kwa sababu huna tofauti na ambaye ankufa, bado tu kukata roho. Mwili wenyewe kila mahali umefanya nini? Umeoza, kila mahali waugua, na kila gonjwa unalo wewe mtu mmoja. Mtu mmoja kama wewe uwe na magonjwa 20. Mtu mmoja kama wewe uwe na magonjwa 20. Mimi naona kama kungetokea pia mchezo wa kushindana kwa magonjwa, nani mwenye magonjwa mingi kuliko mtu mwingine, Kama kungeundwa game kama vile football, kama vile netball, kama vile sijui swimming, kukawa sasa watu wakishindanishwa alafu watu kwa kikombe au ushindi zawadi, basi kulikuwa kama kungeundwa ugonjwa game yake, kuna watu wangeshinda. Kwa sababu gani? Kungehesabiwa huyu ana magonjwa mangapi? Matatu, yule manne, yule mangapi? Sita. Lakini kungepata ushindi wa mtu ambaye ana magonjwa 40 kwenye mwili mmoja. Hebu niambie wewe, mja wewe, binadamu wewe, magonjwa 40, wewe utajimudu kihali gani? Na vile vile utakuwa na uzima gani? Au utakuwa na furaha ipi ya kuwa sawa na wewe pia wafurahi watu wakifurahi? Huwezi, isipokuwa wewe utadhalilika, kuteseka na kuumia. Haya magonjwa ya kimwili yataka dawa, yakiwa ya hospitali yapelekwe hospitali, yakiwa ya kitabibu ya kienyeji yaleteni kwetu matabibu ambao sisi matabibu wa kienyeji. Hii itaonekana kuna faida kwako. Kwa sasa wewe ulikuwa wasumbuliwa, sasa watu wakuona uko sawa, na wewe mwenyewe wajihisi sasa niko sawa, waweza kula chochote, waweza tembea kokote, na waweza vile vile kufanya wenzako wanachokifanya. Leo kuna mahala watu wakienda, wewe huwezi kwenda kwa sababu uenda mwendo wa mbio. Kwa mfano, kuna exercise watu wafanya mazoezi ya kwenda mbio au kubeba vyuma. Wewe mgonjwa utabeba vipi vyuma? Utakwenda mbio vipi? Watu wakiwa waenda, wewe utakuwa pale ulipo usimama ukita, uendi mbele urudi nyuma. Kwa sababu gani? Ushikika. Kuna magonjwa vile vile ya kiroho jamani. Magonjwa ya kiroho hayatibiwi kwa hospitali wala kwa dawa za kunywa za kienyeji. La, magonjwa ya kiroho yatibiwa kwa mawaidha, kwa mtu kupewa maneno ya Mungu au kupewa ushauri, maneno mazuri, au vile vile wengine tumewatibu kwa njia za nyimbo za marohani. Hizi nyimbo za marohani ni dawa. Wasiojua ndio maskini mazuzu, hawaelewi chochote. Mimi ninakuja hapa kutibiwa, mbona tena sasa kwa imbwa imbwa tu, kila nikienda kwa imbwa. Kwa imbwa kwa sababu atibiwa gonjwa la roho. Gonjwa la roho halisikii dawa, hilo la kinafsi, lataka maneno, lataka nini? Sauti. Halina panadoli hilo wala halina mtishamba. Wewe ndio maneno huelewi na pengine hujui. Sasa kama mimi nawatibu watu wengi magonjwa ya kiroho kwa njia za kimaneno. Huyu tampa maneno ya Mungu, huyu tampa nyimbo za marohani maneno yake. Baada ya muda fulani bwana hana tena. Kwa mfano alikuja kwangu na kilio ile siku ya kwanza, akaa mezani yualia, hata kuzungumza shida zake hawezi. Yualia yualia, asema mimi nasikia kufa, mimi nitajiua, mimi naona nafatwa. Haya, mwenda zako nyumbani uje kesho, siwezi kaimu, siwezi mzimle, mimi nafa. Ya huyu ana gonjwa la kiroho, ngoja nimpeleke kwenye mahala nitakapompa dawa ambazo za kiroho. Dawa za kiroho maneno. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani ile maneno yasomwe. Ukiyasoma wewe huoni kama roho yako yatibika. Haya, ukija masala maradhi ya kirohani ni maneno pia, maneno ya nyimbo za marohani, si nyimbo za kuimba kantaarabu ala ndrege ala disco, nyimbo dawa. Mtu ukimwimbia alafu kufanya zile shughuli zake za rohani, wakuta yule alikuwa na kilio sasa nkiteko tele. Alikuja kwangu siku ya kwanza alia, utafikiri ameuliwa mamake au babake. Ashapoa sasa mviteko, mpaka saa nyingine yuwakufanyia wewe khiana ule mtibu. Yuwajisahau kama yeye alikuwa nani. Yuwakuendea kinyume, yuwakutaja vibaya saa nyingine, ashapoa sio, lakini lishakwisha. Lakini ilikuwa ni mtu hata kabla ya kuja kwangu huko kwake yualia mwezi mzima au mwaka mzima. Sikulia kwa kujifanya jamani, yualia kikweli, kila kikaa roho yake yaungulika, yuasikia hofu, yuasikia dhiki, yuasikia mabaya yaja, yuasikia matozi yamtoka hata kabla hajatoa sauti yatiririka kwenye mato yake. Na hata afike kwangu atake tiba, na mimi nimjue huyu ugonjwa wake wa kiroho, nimpe tiba za kiroho. Kisha wajaje wewe ukadharau tiba hizo? Wajaje kisha wewe ukazidharau hizo tiba? Kama nikupeleka kwenye visomo vya Qur'ani, visomo vya talasimu, Kisha kama nilikuleta kwenye maneno au nyimbo za marohani nikakutengeza, sasa wewe kaa ule moyo wako, zile dhiki zote, wasiwasi wote, hofu zote huna tena na uoga wowote. Na sasa usikii tena kile kitendo cha kuwa utakufa. Ukifikia mahali kama hapo wajihisi nitakufa, nitakufa mimi, nitakufa. Wengine wanaambia wakija kwangu, ba mimi nitakufa, mimi najua nitakufa, ba mimi nasikia hii tena. Mtu yuwapapatika, yuwapapatika, yani wajua wanakupapatika. Simdharau ukaona labda ni maneno yayazungumza kwa kutaka kufanya nini, kujiektisha, yani wajifanyisha. We usimdharau, yuko hali mbaya mwenzetu, yeye yuko ICU kama vile aliyetoa ICU kwa maradhi ya kimwili, yeye yuko ICU kwa maradhi ya nini? Ya kichwa, fahamu. Na vile vile dhiki za kiroho, dhiki za kiroho. Watu waenda kule makanisani pia wakapata maneno ya viongozi wa dini wakatibika. Wengine waenda kule mahekaluni, kama ni kwenye matemple ya mabaniani, wakapata maneno ya viongozi wa kidini. Mtu kidogo moyo wake ukarudi nyuma, ukapoa, au pengine ukaata kufikwa na fikra mbaya na mawazo mabaya, akapoa akawa mzima, kisha akamdharau yule kiongozi wa dini, yule mwalimu au mtabibu au mganga au yule mtu ambaye ameweza kumfanyia nini, kumuondolea shida yake ya kiroho. Yeye alikuwa akikaa hata kula hawezi, kulala hawezi, na vile vile kuzungumza na watu neno moja yaona dhiki kwake. Yachunguzeni, yapekueni na yajueni haya kuwa yawapata ni magonjwa binadamu huja yakampata yakamsibu, na kisha mwatupa tabu sisi ambao madaktari hatujui saa nyingine tutalipwa wema baada ya kazi au tutalipwa nini. Umtoe mtu mahala ambako ana matozi chungu nzima, alafu akishapoa aje sahau tozi lake, au pengine akwambie ah, huku nipoza wewe bwana, aliyenipoza ni Mungu. Kweli mwenye kutoa shifaa na mwenye kuondoa magonjwa si ni Mungu? Lakini si anaweka sabili, si anaweka njia, umpitia wapi? Ile njia ufai kuifanya nini? Kama yale maneno ya Mtume aliyosema, leo kufanywa wema na binadamu mwenzako, kabla hujamshukuru Mungu, mshukuru wewe binadamu mwenzako. Maanake Mtume sala salam anasema man la yashkuru nas la yashkurillah, asiyeshukuru watu hamshukuru Mungu. Sasa angalia, angalia kiasi gani mtu akikutendea wema usisahau, na usimfanye yeye akawa nani adui yako, japokuwa ushamaliza nini, ushamaliza manufaa yako, ushapata ulitakalo. Sasa ukuwa mzima, ukuwa na mdomo. Sasa pale ulikuwa huna mdomo, ulikuwa una mato tu ya kulia na kutoa matozi. Sasa ushakuwa na mdomo, ushakuwa na pufya, ushakuwa na nini na ufyozi. Wamtukana daktari wako, mtabibu wako, wamdhalilisha na vile vile wamkanusha kwa kusema ah, bwana alenitibu ni Mungu bwana, mimi ninapoa kwa ajili ya Mungu. Na saa nyingine ulikuwa huyo Mungu unkwenda kwake, sikuwa hukwenda unswali swala za mwaka mzima mpaka za kiamuleli, lakini wakuta shida ni pale pale na zazidi. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia hujatumia ndia niliyoweka mimi. Sawa, wataka shortcut, wataka ndia nyepesi. Mimi Mungu nishuke nije duniani na niwe kama daktari na va uniform na visindano na vi nini hii vimashini. Ah, hakuna ndia hiyo. Mimi naweka wakala wangu ardhini, viumbe wenzenu. Jambo hili lashughulikiwa hivi, lakini kwa kutawakaliwa, kwa kutegemewa Mungu, kwa Mungu ndio mwenye kutia nguvu dawa, mwenye kutia nguvu shifaa na mwenye kumpa uwezo daktari. Lakini waambao mshukuru daktari, mtabibu wako, mwalimu wako, mganga wako, kwa sababu ametumia ule uwezo wa Mungu kukufanyia nini? Kukutibu. Usiwe ukasahau wema ukatuka. Kuna watu tukana matabibu, waganga, walimu, madaktari hospitali, mtu akawakosea wakunga nyumbani wanaozalisha, kisha ukija ukifikwa baadaye ukakosa haya, wamtafuta yule yule, ukakosa haya, wamtafuta yule yule mtabibu oh, unajua nishakwenda kila mahali sijapoa, basi nataka kurudi kwa yule mtabibu wangu.
Wakati ushamtia mavi, ushamkunyia wewe. Na Waswahili wakuambia usinye ulapo. Ulapo anya, usile, usinye ulapo, usipanyie. Maanake kesho ataka tena uje pale pale ule. Mimi naona kuna watu wengi hufanya mambo kama hayo, alafu baada ya muda kupita miaka mtu akuzukia ba. Wanikumbuka mimi, kama bwana mmoja juzi alikuja, wanikumbuka mimi, ulinitibia mtoto wangu alikuwa yuwafa, lakini sasa ngamwambia hebu ngoja niangalie, nipe jina lake huyo mtoto, mimi nina form, tajua nitamjua nikiangalia. Kimwangalia akakumbuka yule kweli alileta mtoto wake miaka ya nyuma huko 20 iliyopita kwangu, na alikuwa serious, nikamtibu mpaka hospitali kwa shamfukuza, kamtibu akapoa. Baadaye katika wale ambao walikuja sema oh, wajua sijui ukwaju, ndimu, mbirimbi, akakosa adabu. Sasa yamemshinda kwa sababu yule mtoto baada ya kupita miaka 20 ule ugonjwa umemrudi tena. Hasa kwenda naye mbio kila mahali, afika mpaka huko Mapemba wapi sijui Sudani sijui wapi, mtoto vile vile. Akakumbuka kuna mtabibu wake, lakini ninamkosea, akashindwa namna ya kuja, lakini akakaa chini akajadiliana na mke wake, wakaamua atende liwalo na liwe, kama atatupiga makofi Mzimle, kama atatupiga mateke Kichina, yote na twende, lakini mtoto apone. Wakaja ndo sasa nieleza, namkumbuka na wallahi uso chini, haizi niangalia usoni. Unaweza ukafanya mambo saa nyingine uso wako ukawa shindwa kuinuka ukainama. Lakini mimi mtu bora, mimi mtu mzuri, nikampokea, nikasahau yaliyopita, nikamwambia tugange ajao. Kamshikiza na nikamwambia mlete mtoto, nikamshughulikia, na sasa mtoto hali yake imerikava, amekuwa hajambo, mashallah, yuwafanya shughuli zake, yuwafanya mambo yake kama kawaida, alhamdulillah. Hii ndio faida ya sisi kupewa udaktari na Mungu, japokuwa natahadharisha kwa neno langu la world warning, natahadharisha ulimwengu watambue madaktari, wape heshima matabibu, walimu, waganga, watu wanaosaidia hizi hazina zenu mlizozibeba kwenye jumbi lenu. Kesho ukishikika, ujue una mahali waweza angukia, mahali ambapo hukupaudhi wala hukupakosea. Kama unataka kuondoka kwa mtabibu au mganga kwenda kwengine, ondoka kwa amani na uzuri. Pia usifunga mdomo wako. Kuna leo na kesho, mambo hayeshi. Shaelewa? Mambo nkangaja, huenda yakaja, yenda yakija, yapita, alafu yaja tena, arudia nyuma. Yana mduaro. Sasa wewe waharibu, kesho ukitaka kurudi huwezi. Waweza ukafa na gonjwa lako, waweza ukawa kitandani na gonjwa lako. Tahadharini kwa hili. Kama sauti yangu hii ya Mzimle yaeleza jambo hili limekuwa hatari kwenu nyinyi wenye kutaka msaada kwa matabibu sisi. Mpaka kufikia hapo, mpenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuambia nawashukuru sana na nawapenda sana. Ipendeni sauti ya Mzimle, ni kipindi chenu, na tutafuteni kwa matatizo yenu na shida zenu na magonjwa yenu, tuwatengezee pamoja na marohani yenu, na vile vile tuko pamoja katika kutatua matatizo yenu yote ya kijamii na matatizo ya kikawaida ya kihali. Karibuni sana vipenzi vyangu. Sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo na Rukia Abdallah Mwinyi kwa matayarishaji ya mavazi yangu. Shukran sana, nawapenda sana, na sauti ya Mzimle ni yenu, msipitwe na kipindi hichi cha elimu. Karibuni sana.